Tutaipapasa Uganda hadi tufahamu alipo mtu wetu. Sehemu ya 22. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. YouTube usisahau kusubscribe kama Simulizi Club. Instagram pamoja na Facebook twatumia Simulizi Club. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Saa yake ya mkononi ilimwambia kuwa kwa wakati ule ilishatimu saa 4:25 asubuhi. Zamani tu na dakika zilikuwa zikizidi kuyoyoma. Kichwa chake kikiwa kizito kufanya maamuzi mara baada ya kupewa maelekezo ya awali aliyotakiwa aende. Hakujua kwa nini yule mwanamke alimpa maelekezo hayo. Katika juhudi zake na kukabiliana na mvutano uliopo nafsini mwake wa aende huko Najera ama siende, akajikuta amemaliza masaa mengi akiwa kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Kampala. Mbali na kujiuliza kuhusiana na Najera, pia alijiuliza kuhusu yule mwanamke mwenye asili ya Kiarabu. Alionekana kujificha mwili wake kwa kiasi kikubwa. Sauti yake na mwili wake vilimfikirisha. Sauti ikionekana ni binti mdogo huku mwili ukiwa ni mtu wa makamo. Ni nani yule mwanamke? Alijiuliza mwanzoni. Hata hivyo hakuona sababu ya kuendelea kumfikiria mtu ambaye hakuwa na uhakika wa kuja kukutana naye tena. Hadi inatimu majira ya saa 8:30 mchana, bado hakuwa amepata maamuzi sahihi. Yule mwanamke amevutwa na nini hadi aone nafaa kunielezea na kunielekeza kwenda nyumba namba 8 huko Alma Apartment? Halafu kwa nini ametoa maelezo yaliyokamilika kiasi kile? Mbona nashindwa kuelewa? Maswali yalikuwa mengi kiasi akajihisi kuchanganyikiwa. Mwisho majibizano na maswali hayo na majibu yake yalipatikana nafsini mwake. Akafanya maamuzi ya kwenda, akiamini huenda akakutana na mambo ambayo hakuwahi kukutana nayo kabla, au akakutana na yale yaliyompelekea na kumfanya awe nchini Uganda. Alikuwa maeneo ya Kaga Gardens akiwa juu ya bodaboda. Alimwamuru dereva bodaboda aifuate barabara ya Buwate ambayo ilienda kukutanisha na barabara ya Mbogoan. Hapa mwanangu alimwamuru dereva aingie upande wa kulia. Akiwa juu ya barabara hiyo kubwa hakuacha kutazama nyuma kila mara ili kuona kama alikuwa salama au la kwa kila hatua ipigayo. Sasa walikuwa wakilipita jengo kubwa la kibiashara liitwalo Bwana Retail Shop. Mbele ya mwendo mfupi walipita baa ya Gibbs Wines and Liquor Store. Hakwenda mbali baada ya hapo, mwanangu alimwamuru dereva asimame pembeni ya barabara. Alimpa ujira wake kisha akasubiri pikipiki iweze kuondoka kabla ya kuamua kuzirusha hatua zake chache kisha kuingia upande wa kushoto na kujichanganya eneo aliloelekezwa. Umakini ukiwa juu, aliendelea kuitafuta nyumba namba 8 aliyoambiwa ni jengo la ghorofa. Hakuchelewa kuliona jengo hilo lililopo pembeni mwa eneo la barabara hiyo ya Alma. Ni eneo lililopoa sana, kulikuwa hakuna mishemishe kabisa. Kwanza alizunguka lile jengo ili kujiridhisha pindi atakapoamua kuondoka kwa mtindo wote ule. Katika kuikagua nyumba hiyo ndipo alipoona kitu kilichobadilisha mapigo ya moyo wake. Ni ile gari nyeupe ndogo, gari ambayo alishakutana nayo zaidi ya mara moja kwenye harakati zake. Kwanza ikiwa ni mwanzoni kabisa alipokuwa akitokea chuo kikuu cha Makerere, alipotaka kwenda kupata taarifa zinazoaminika kuwa ni za kupotea kwa wanafunzi wawili wa kike na wa kiume, na mmoja akiwa ndiye aliyemfanya kufika hapo Kampala. Gari aina ya sedan saloon iliyokuwa na wanajeshi watatu wenye silaha ambao walimkingia njia alipotaka kuvuka barabara ya Sir Apollo Kagwa. Alikumbuka tena kuwa gari hiyo alikutana nayo tena akiwa amekodi teksi. Gari hiyo ilitokea kwa nyuma na kumfukuzia. Alifanikiwa kuwatoroka kwa kumtumia dereva wa teksi ile aliyokodi, lakini tukio hilo lilifanikiwa kuyaondoa maisha ya dereva wa teksi baada ya kuonyesha hila za kutaka kumuuza kwa wanajeshi wale. Leo hii anakutana na gari hiyo chini ya jengo hilo aliloelekezwa na yule mwanamke wa Kiarabu. Aliujaribu mlango akaukuta uko wazi, hivyo aliusukuma taratibu na kuingia ndani. Alilitazama eneo la ndani likiwa tulivu. Kushoto kwake akaona ngazi zinazopanda kwenda ghorofa ya juu, haraka akazielekea, lakini kabla ya kuzipanda alitakiwa kuipekua sehemu yote ya chini ndipo pande huko juu.
Alianza kupekua chumba kimoja na kingine. Alikutana na vilivyokuwa wazi na vilivyofungwa. Hata hivyo vyote alivikagua kwa kutumia funguo zake za kazi. Vyumba vyote havikuwa na mtu wala havikuwa na vitu, hivyo havikuleta mashaka. Nyumba namba 8, ghorofa ya pili. Wazo likamjia kichwani mwake. Alifika floor ya ghorofa ya kwanza, nayo haikuwa tofauti na ile aliyotoka. Jengo hilo lilikuwa na ghorofa tatu, hivyo aliona ngazi nyingine zilizokuwa zikielekea upande wa juu, akaifuata na kuiacha baada ya kufanya upekuzi. Sasa akawekwa ghorofa ya pili kama maelekezo yule mwanamke yalivyomwambia. Akiwa anataka kuikabili chumba cha tatu kutokea sebule ilipo, akasikia vicheko vikali vikitokea ghorofa ya juu, ghorofa ya tatu ya mwisho. Hivyo akaghairi kukifuata chumba hicho na kupanda juu taratibu, akiwa anakunja kona akisogelea sebule ilipo. Shit, aling'aka mwanangu. Ni baada ya kutaka kukutanisha macho yake na mwanajeshi mmoja kati ya wanajeshi watatu waliokuwa wamekaa sebuleni wakiwa wamezunguka meza. Walikuwa wakiongea kwa kutumia lugha ya Kiganda huku wakiwa wanacheza karata. Furaha iliwasomba kiasi cha kujisahau kabisa, chupa za pombe zikiwa zimezagaa sakafuni. Mmoja aliongea jambo akacheka mno, halafu kicheko kikakata baada ya mmoja kusimama kukata viuno huku akiongea maneno fulani ya kimahaba. Wenzake wakaangua tena kicheko kiasi cha kufikia hatua za kuziacha kwanza karata zile mezani. Vicheko vilipokata walinyanyua chupa zao na kunywa tena. Mwanangu alitazama bastola yake iliyokuwa amefunga kiwambo cha kukinga sauti, kisha alielekeza kwa wale watu watatu. Risasi tatu zikajitoa ndani ile bastola kupitia kisibani, zilikwenda kwa hesabu vyema wale watu na kuwafanya watulizane. Alipokwenda kuwatazama, alimwona mmoja akiwa bado anapumua, huku damu nyingi zikimtoka shingoni sehemu risasi ilipoweka jeraha. Mwanangu hakutaka kusikia maneno kutoka kwake, akamdidimizia mauti kwa risasi ya kichwa papo hapo, akatulizana. Damu nzito ilichangamana na ubongo ilimtoka. Hakupata kitu cha maana na hata alipopekua, hivyo aliacha ile miili na kurudi ghorofa ya pili, akawa yupo mbele ya mlango wa chumba husika. Kipi unahitaji? Pesa au nini? Sauti nzito iliuliza ndani ya chumba hicho ambacho mwanangu alikuwa mlangoni mwake. Aliweza kusikia sauti hiyo baada ya kutega sikio kwenye tundu la funguo. Nitake nini na nisipate kutoka kwako? Na ndio maana huwa natekeleza kila unachoniagiza, ilijibu sauti ya kike kwa madeko makubwa ya kimahaba. Umenifurahisha sana kuweza kumuondoa yule mpuuzi. Haiwezekani. Tulikuwa tuko mbioni kuhitimisha hili, ona sasa ametufanya turudi hatua kadhaa nyuma. Hanithi yule. Mimi nimeshangaa sana kujipa woga na kusema hadhani kama tutafanikiwa mpango wetu, hivyo ni umuhimu wa kuendelea na mpango wa mapinduzi. Siamini haki ya Mungu. Mjinga yule alisahau tulichomfanya Meja Jenerali Msungwe. Ona sasa amekufa kijinga kabisa tena hotelini. Hata hivyo mpango huu ulijaa waoga sana, ila ninayo imani tutafanikiwa tu. Na vipi kuhusu hitimisho la mpango wetu? Maana muda unazidi kwenda na hofia tukajikuta hatarini na hatujafanya la maana. Sauti ya kike iliuliza bila kupokea shukrani za pongezi. La, hatuwezi. Kwanza tumtie kibindoni huyu anaonekana ni tatizo la harakati zetu hapa nchini, kisha tutaisimamisha nchi. Tutaisimamisha nchi. Swala la kuisimamisha nchi ni kubwa, si jepesi. Hivyo ondoa shaka. Vipi kuhusu unataka kuuliza nini? Huu sio wasaa wa mapenzi. Kila jambo linakwenda kulingana na wakati na mahali sahihi. Huu si wakati wake wala mahali sahihi. Hujui kuwa hapa ni nyumbani kwangu na ni sehemu ya makutano ya harakati zetu? Sauti ya kiume iliuliza kwa jazba. Kimya kikatanda kwa dakika kadhaa kabla hakujasikika mmiminiko wa kinywaji kuingia bila urini. Ni mhemko tu wa mapenzi, ilisema sauti ya kike. Hata hivyo ile ya kiume ikawahi. Najua, usijali. Lazima historia ya nchi hii ijirudie. Hatuwezi kukubali upuuzi unaendelea hapa nchini. Walinyamaza tena baada ya mazungumzo hayo, kisha zikafuatia sauti za mvutano wa mimi nataka tena, huyu akisema hapana, nimeshatosheka tayari. Ndipo mwanangu aliposukuma mlango kwa taratibu ili achungulie upande wa ndani. Hakujua kama upande wa ndani wote hawakuwa mafala. Kuna kitu kama kipande cha nyororo kilianguka sakafuni akiwa kwenye jitihada za kusukuma mlango ule ili kupata upenyo wa kuwamaliza. Lo! Pumbavu! Sauti ya mng'ako ilisikika upande wa ndani huku watu wale wakibiringika na kujiweka sawa.
Risasi zikarindima kuelekea mlangoni. Mwanangu akajibana pembeni ya mlango. Hakusikia kilichoendelea, akawa anahangaika kutafuta namna ya kuwamaliza. Hakujua kama waliopo ndani tayari wameshatoa taarifa mahali. Watu walikaa tayari kila mahali kuhakikisha anaingia mikononi mwao kiwepesi sana. Kwa nini nishindwe kuangamiza hawa leo wajinga? Mawazo ya mwanangu yalisomeka hivyo. Lengo lake hasa lilikuwa ni kuwamaliza tu, hakutaka kuwarembesha hata kidogo, ila kilichompa wakati mgumu ni hao walioko chumbani kumimina risasi mfululizo kiasi cha kutoboa vibaya mlango. Alipokuwa akiendelea kusubiri ili kusikilizia milio ya risasi ikikoma, mara ngurumo za gari zikasikika na kunyamaza chini ya jengo lile. Kabla hajafanya maamuzi yoyote, akasikia watu wengi wakipanda ngazi kufika hapo alipo. La haula, ilimponyoka. Akajua kinachofuata ni kifo chake. Hakutaka kuuawa wala kujeruhiwa kipumbavu. Bahati haimrejei mtu mara mbili, kanuni alizingatia. Mbele yake kulikuwa na dirisha. Haraka akakimbia huko akipiga risasi mbili pale mlangoni, na yowe kali likasikika ikitolewa na mwanaume. Jiwe gizani limepata windo. Lakini kwa nini walitumia nguvu kubwa kiasi kile? Hili lilikuwa ni gagaziko kubwa akilini mwa mwanangu. Alifanikiwa kusogeza kioo cha dirisha akachungulia upande wa nje. Hakutaka kupoteza muda, kwani risasi za safari hii zingeweza kumwangamiza kabisa. Alijitoa pale dirishani akaambaa kwa haraka akilifuata bomba la kuteremsha maji ya mvua, bomba maalum linalopeleka maji kutoka kwenye mchirizi ya kiezeko kisha kuyapeleka moja kwa moja kwenye tanki kubwa la kuhifadhia maji ya mvua. Nyumba ilionekana kuwa bado ni mpya, hivyo hata miundombinu yake haikumtia wasiwasi. Alilifikia akalikumbatia na kusereka nalo. Kabla hata hajafika kwenye tanki la kuhifadhia maji ya mvua, wale jamaa wakawa wako dirishani pale na kuanza kumtupia risasi. Akatukana matusi makubwa makubwa mwanangu, huku akijiachia baada ya risasi kutaka kulichimba bega lake. Alianguka vibaya juu ya tanki, akatoka na sauti ya maumivu huku akibilinga-bilinga kudondokea chini. Akaziacha risasi za wale jamaa zikitoboa tanki na kusababisha maji kuruka na kumwagika ovyo. Alipofika chini, akatazama pale dirishani. Hatari ilikuwa ikimwandama. Aliona kitu kama kishada kikishuka kikiwa kimenasia kambani. Alipotazama kwa makini, akajua ni mtu aliyevaa mavazi meusi. Haraka akili yake ikachakata kupata jawabu. Alikuwa ni yule mwanamke muuaji ambaye hadi wakati huo hakuwa ameweza kumjua jina zaidi, alimuita dada mwenye paka mweusi. Risasi zilimchanganya na hivyo alifanikiwa kusimama, lakini akawa amechelewa kulikimbilia lile eneo. Sauti kali ya paka ikasikika, kisha paka mmoja mkubwa mweusi aliruka kutokea juu ya lile tanki akatoa chini kabisa akifanya kishindo. Hatari aliingia mkenge. Alivamiwa na yule mwanamke kwa vipigo vikali. Laitani angelikuwa mahiri na mpambanaji wa daraja la juu, kifo kingeliuvagaa mwili wake na kusambaratisha chini. Alipinduka vibaya mno mwanangu baada ya pigo baya la teke zito kutoka kwa yule mwanamke mwenye paka mweusi. Mwanangu kutaka kuyasikilizia maumivu ya mwilini mwake, aliupa mwili sugu kwa wakati ule. Akajipukuta mithili ya sokwe aliyenyeshewa na mvua pale chini. Akamwona mwanamke yule akiwa anajiandaa kushambulia. Akili yake ikafanya kazi kwa haraka. Nyuma yule mwanamke kwa umbali kama mita 15 hivi palikuwa na gari ndogo nyeusi Toyota pickup. Wakati yule mwanamke akimfuata tena mwanangu kwa kasi, mwanangu alishafanya hesabu zake, kwani tayari kwa wakati huo alishazisikia kelele za wale wa jamaa zikija upande huo huo wakitokea juu ya jengo lile. Hicho kilikuwa ni kifo chake. Hakutaka kukingoja. Alilikinga ile pigo la yule mwanamke, akamtandika ngumi nzito mbavuni, kisha akamsukuma kwa teke zito lilompigiza ukutani hata kalala chini akigagaa. Haraka bila kuchelewa alikimbilia lile gari akajiingiza ndani, kisha akaliwasha na kuondoka kwa kasi. Yule mwanamke aliwahi pale mlangoni mwa gari akaning'inia, wakati gari ikiwa inajizungusha kutoka eneo lile. Alitumbukiza mkono kwa ndani na kushika usukani kwa nguvu, akawa amemenyana na mwanangu ili aweze kumpotezea uelekeo. Wewe mwanaharamu nini? Mwanangu alipiga kelele huku akizungusha ule usukani kwa nguvu. Alipoona angeweza kufa na kukamatika kipumbavu, alikanyaga mafuta ya gari na kuongeza spidi kubwa, huku akimpiga yule mwanamke ngumi tatu za chapchapu usoni. Mwanamke yule alitoka na sauti kali ya mshangao wa maumivu akiwa ameachia pale mlangoni, akatupwa nje vibaya na kuserereka chini. Hata hivyo alikuwa fundi katika harakati zake za kubiringita kule. Alifanikiwa kukita goti lake moja chini na kuchoma bastola yake toka kiunoni mwake, akapiga risasi za ovyo kuelekea ile gari. Risasi zilimkosa kwa wingi. Hata hivyo alifanikiwa kuwaacha kwa mtindo wa aina yake. Kwa mbele yake akiwa anatokea hapo Alma Apartment, alikiona kituo cha kujazia mafuta.
cha Tosha Najera Service Station. Alikiacha baada ya kuingia upande wa kushoto na kuifuata barabara ya Mbogo 1. Sasa alikuwa juu ya hiyo barabara akiwa kwenye mwendo wa kasi mno. Wale jamaa walidhamiria kumtia mkononi. Haikujulikana walitaka kumtia mkononi akiwa hai ama mfu. Punde aliona gari mbili zikiwa zimemfungia mkia. Gari moja ni ile sedani nyeupe iliyokuwa ikitumiwa na wale wanajeshi, ile nyingine hakuweza kuitambua. Kwa nini hawapuzi hawakati tamaa? Mawazo fikrani mwake yalizidi kumwandama. Kila hatua watu wale walikuwa nyuma yake na waliendesha kwa mwendo sawa na yeye, hivyo kufanya mfukuzano wao uwe ni kukaribiana na kuachana kwa hatua fulani. Mwanangu aliongeza kasi maradufu kwa kuwa yeye aliendesha kwa mwendo mkali. Alifanikiwa kukipita kituo cha polisi Najera mapema mno, kisha akipata barabara ya Bulabira upande wake kushoto. Wakati akiwa anakaribia kufikia hospitali ya Najera, hatua chache nyuma yake aliona ile gari nyeupe ya sedan ikiwa imemkaribia kwa kiasi kikubwa nyuma yake. Hata hivyo, akaongeza spidi zaidi, akaendesha kwa mwendo wa mashindano. Sasa akawa amefanikiwa kuipita hospitali, huku upande wake wa kulia PK Supermarket na Usave Supermarket kwa upande wake wa kushoto. Akili yake ilishajaa kiza, hakujua uelekeo huo anauchukua ni wa kwenda kutokea wapi, kwani tayari wakati ule alishatoka nje ya mji wa Najera. Ramani yake ya kijasusi hakuifikiria kuitazama kwa wakati huo ambao alitakiwa kuendesha kwa kasi kuliko kawaida ili kuacha watu wale. Alishukuru sana Mungu mwanangu kwa kuweza kutoroka na gari yenye nguvu na uwezo mkubwa. Aliwafikiria watu hao wasiokata tamaa. Alifikiria majibizano baina ya mwanajeshi wa kiume na yule dada mwenye roho ngumu, dada mwenye paka mweusi. Yalikuwa ni majibizano yanayohusu mipango ya haramu na yeye haikuwa ikimhusu. Kitu pekee anachokitaji ni kujua ni wapi mtoto Jenerali Thomas Nsamizi alipo. Kuna mambo ambayo dada mwenye paka mweusi alitaka kuuliza, lakini yule mwanajeshi akamzuia kuzungumza. Huenda ndani ya mazungumzo yale, kama angeendelea kuuliza yule mwanamke, angejua ni wapi mtoto wa jenerali alikopelekwa. Alikuwa gizani, akili yake ikajiingiza tena gizani. Ulikuwa ni wakati mgumu kwa upande wake. Kwa nini sasa? Kwa nini mambo yaende kwa mtindo ule? Alichanganyikiwa. Hivi ni kwa nini hasa hata wakati huu ajulikana alipo mtoto wa jenerali? Ni wapi atakuwepo? Je, atakuwa ndani ya mipango ya watu hawa ama vipi? Alijiuliza mwanangu. Alipingana kabisa na hisia zake kuwa labda mtoto wa jenerali ameamua kushiriki kwenye harakati za waasi wa Uganda kutaka kuipindua serikali ya Yoweri Museveni. Alikuwa jambo jepesi kwa mtu kama Athanas kujiingiza kwenye mambo makubwa na ya hatari kama hayo wakati hana utaalamu wowote wa masuala ya kijeshi na hana mbinu zozote za kivita kichwani mwake. Hili alilipinga, lakini sasa ni kwa nini asionekane na jamaa hawa waonekane wakali kwenye kutaka kuuzika ukweli wa mambo hayo? Hili likawa tatizo kwake. Mawazo ya mwanangu yaliyeyuka ghafla mara baada ya kutaka kuvuka barabara kubwa ya Kampala upande wa kaskazini, Kampala Northern Bypass Highway. Kilichochanganua mawazo yake ni mrindimo mikali ya bunduki ilikuwa ikisikika nyuma yake, huku risasi zikitoboa gari lake kwa upande wa nyuma na kuvunja kioo janibu cha upande wake wa kushoto. Fuck! Alitukana huku akiupiga usukani wake wa gari kwa ghadhabu zisizoweza kumsaidia chochote. Kwa wakati ule alichachawa, akili yake na ubongo wake vikawa kama vimekombwa vyote kichwani mwake na vikibakishwa fuvu tupu lisilo na kitu. Asikwambie mtu. Sauti za mpasuko bunduki isikayo karibu yako inatisha mwanangu. Mwanangu pasipo kujua akajikuta badala ya kuivuka barabara hiyo ikambidi kukunja kushoto na kuifuata. Hapa ni kama alikosea zaidi, kwani gari ilishambuliwa bavuni na risasi ikamkosa kwa kasi kidogo. Alipiga kelele za kupagawa huku akikanyaga mafuta maradufu. Aliliona kama gari lile lilikuwa halikimbii kwa kasi aitakayo, akajua kile kilichokuwa kinafuata mbele yake ni kifo. Zilikuwa zile nyakati za kifo cha nyani, miti huteleza. Lakini Mungu si Athumani. Naweza sema Mungu alilala upande wake. Alifanikiwa kuacha tena kwa hatua kubwa wale watu wenye roho mbaya kabisa. Aisee, ukiwa na bahati mbaya, una bahati mbaya tu. Ukiandikiwa no, jua umeandikiwa no tu. Hata ukifanya nini, huwezi kupindua meza. Mwanangu alijikuta akitokwa na yowe kali la hofu. Mungu wangu, nakufa. Ni wakati akiwa anazunguka mzunguko barabara wa Naalya Roundabout, kuna gari kubwa la mzigo iliingia upande usio wake kwa makusudi. Sasa akawa anatazamana uso kwa uso, yeye akawa anakwenda na ile gari kubwa aina ya Fuso ikiwa inamfuata usoni.
Hofu yake ilikuwa ni mwanangu akijaribu kuzipapasa breki. Lo, mara gari yake ikayumba pande mmoja baada ya risasi kutoka kwa wale wa jamaa waliokuwa wakimfukuza nyuma kulichapa gurudumu la upande wake wa kulia. Hapa sasa ndio alipagawa mwanangu na kujikuta akipiga kelele mfululizo. Zilikuwa ni kelele za kifo, maana tayari alishaziachia breki bila kujijua. Mungu alimsaidia tena, akafanikiwa kuikwepa ile gari kubwa aina ya Fuso kwa uchache sana, lakini akiupanda msingi mdogo pembeni ya barabara, kisha akiwa kwenye kasi ile ile alikunja kulia akifuata barabara ya Nalia. Gari yake ilikuwa ikiyumba vibaya na yeye alishajikatia tamaa kwa kuweza kuizuia. Hakuweza hata kusikia kishindo kikali kilichotokea nyuma yake baada ya ile gari nyeupe kugongana vibaya na lile Fuso, lakini kukionekana mtu mmoja akijirusha pembeni mwa barabara na kubiringita kwenye nyasi zilizopandwa kwenye mzunguko huo, huku ile gari ya nyuma nyeusi ikifanikiwa kufunga breki kali ikikosa kugongwa na lile Fuso lililopitiliza na kwenda kuangukia pembeni kabisa mwa barabara hiyo. Mwanangu alipofanikiwa kufika kwenye kona barabara ile ya Nalia palipo na makutano barabara ya Veronica, barabara ya Kawatule na barabara ya Majwala, aliona basi dogo la abiria likiwa linakuja kwa kasi mbele yake. Haikuwa dhamira yake, lakini hakuwa na chaguo, ilibidi kwa haraka kubadili maamuzi ambayo pia hakujua kama ni akili yake ndiyo ilimsukuma kufanya vile ama la. Kitendo kile kikasababisha gari yake kwenda benibeni. Mbele yake akaiona gari kubwa ikiwa imeegeshwa kando mwa barabara na yeye alikuwa akienda kuligonga. Jitihada za kulikwepa zikigonga mwamba, vivyo hivyo pasipo mategemeo yake alijikuta akiligonga lile gari kwa pembe ya gari yake. Kitendo kile kikapelekea myumbo mkali kiasi cha kuifanya gari yake ikatupwa kando na kupinduka vibaya pembeni mwa barabara. Mwanangu alipigizwa kwenye paa la gari na ule mtikiso. Kwa kuwa alipigizwa kwa nguvu tena kwa kushtukizwa, alipatwa na maumivu makali na hali mbaya ya kiafya ikamwandama. Alijiona dhahiri akienda kupotelewa na fahamu zake, lakini alijitahidi kujitoa mule garini kwa kusukuma mlango kwa guu lake, akabiringita na kutumia nguvu zake chache alizobakiwa nazo akawa nje. Alipotaka kunyanyuka ili kujaribu kulikimbia lile gari, akasikia sauti kali ya vyuma vilivyokuwa vikigongana ikihanikiza masikioni mwake. Akajua ni bunduki hizo na zilikuwa tayari zikitolewa usalama. Akataka kujisukuma ili kunyanyuka. Hata hivyo, alikuwa kama anayemfukuza nzi kidondani. Hakufanikiwa kufanya hivyo, jitihada zozote zile za kujiokoa hadi fahamu zake zilipomkimbia. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 23.